Lidhalimina min ansar, na madhalimu hawana wa kuwanusuru. Wama lidhalimina min ansar, na madhalimu hawana mtu wa kuwanusuru. Maana ya aya, walaisa liman manaa zakata au sarrafa almala fi ma'asillah, hakuna kwa mtu ambaye kazuia zaka au katumia mali kwenye maasi ya Mwenyezi Mungu, min mu'inin au nasirin yansuruhum min adhabillah, hawana mtu wa kuwasaidia au hawana mtu wa kuwanusuru atakayewanusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu. In tubdu as-sadaqat wa ni'ma hiya, kama mtadhihirisha sadaka basi hiyo ni neema kubwa. Ay, maana ya maneno haya kwamba in tadhharu sadaqatikum, kama mtadhihirisha sadaka zenu, fa ni'ma hadha shay, uzuri ulioje wa jambo hilo, alladhi taf'alunahu, ambalo nyie mnalifanya. Wa in tukhfuha, na kama mtaficha hizo sadaka, watukutuha alfuqaraa, na mkawapa mafukara, fa huwa khairun lakum, hilo jambo la kheri sana kwenu. Ay, maana yake wa in tukhfuha watadfa'uha lilfuqarai, na pindi kama mtaificha sadaka na mkaitoa kuwapa mafukara, fa huwa afdalu lakum, jambo hilo ni bora sana kwenu. Lianna dhalika ab'adu an riya, kwani kufanya hivyo kutamweka mtu mbali na riya. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, naye Mwenyezi Mungu atawafutia nyie makosa yenu. Ayuzilu bijamii amalikum, ataondosha kwa sababu ya uzuri wa matendo yenu. Sayyi'a athamikum, ataondosha ubaya wa madhambi yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu ni mwenye habari sana kwa mambo mnayoyafanya. Maana yake huwa subhanahu mutalli'un ala a'malikum, wa yeye Mwenyezi Mungu subhana ni mwenye kuona amali zenu. Ya'lamu khafayakum, anayajua mnayoyaficha. Wal ayatu targhibun fil israri, aya hii inahamasisha kufanya mambo kisirisiri, inahamasisha kufanya mambo kwa siri, kama sadaka sadaka hizo. Laisa alayka hudahum walakinna Allaha yahdi man yasha, hapana juu yako wewe hudahum, uongofu wa watu hao. Hapana uongofu hapana juu yako wewe uongofu wa watu hao, kwa maana si lazima wewe kuwaongoza watu hao. Walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anamuongoza anayemtaka. Ai laisa alayka ya Muhammad an tahdiya nnasa, si juu yako, si jukumu lako wewe Muhammadi kuwaongoza watu. Fa innaka lasta bimuakhidhin bijariratin, hakika wewe sio mwenye kupatiliza makosa man lam yahtad, ya mtu ambaye hajaongoka. Innama anta mulzamun bitablighihim fahasab, hakika chako wewe, innama anta mulzam, hakika wewe ni mwenye kulazimishwa bitablighihim, kuwafikishia, fahasab, basi. Wallahu yahdi man shaa min ibadihi ila alislam, na Mwenyezi Mungu anamuongoza mtu ambaye amemtaka katika waja wake kumpeleka kwenye Uislamu. Wama tunfiqu min khairin fali anfusikum, na kile ambacho mmekitoa kwa njia ya kheri kwa ajili ya nafsi zenu. Ay ayu shay'in tunfiqunahu min almali, chochote mnachokitoa miongoni mwa mali, fahuwa li anfusikum, hicho ni kwa ajili ya nafsi zenu. La yantafi'u bihi ghairukum, hanufaiki nacho mtu mwingine asiokuwa nyie. Lianna thawabahu lakum, kwani malipo yake ni ya kwenu. Wama tunfiqu illa ibtighaa wajhi llah, na hamvitoi hivyo ila kwa kukusudia wajhi wa Mwenyezi Mungu. Khairun, hii khabarun bimaana nahi, ni habari lakini ina maana ya nahi. Kwa maana yake nini? La tajalu infaqakum illa liwajhi llah, msijalie ule utoaji wenu ila mjalie kuwa kwa ajili ya dhati ya Mwenyezi Mungu, la lighardhi dunyawiyin, si kwa malengo ya kidunia. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, na kile ambacho mtakitoa kupitia njia za kheri, yuwaffa ilaykum, mtalipwa. Yuwaffa ilaykum, mtalipwa kupewa nyie. Wa antum la tudhlamun, na hali ya kuwa nyie hamtadhulumiwa. Fa inna ajrahu wa thawabahu adhafan mudhaafatan, kwani malipo yake thawabu zake ni nyongeza juu ya nyongeza. Tanalunahu antum, mtayapata hayo nyie. Wala tankusuna shay'an min hasanati, wala hamtapunguza chochote miongoni mwa mathawabu yenu. Tena hii wala tunkasuna shay'an, wala hamtapunguziwa chochote min hasanatikum. Lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, na kwa wale mafukara ambao wamezuiliwa fi sabilillahi, ay ij'alu ma tunfiqunahu lilfuqarai, jaalieni pia kile mnachokitoa kwa ajili ya mafukara, alladhina hubisu anfusuhum, wale ambao wamefungiwa nafsi zao, liljihadi walghazwi fi sabilillah, kwenye jihadi na vita, fi sabilillah. La yastati'una darban fil ardi, hawawezi kabisa kusafiri ardhini. Ay la yastati'una bisababi ljihadi, hawawezi kwa sababu ya jihadi. Asafaru fil ardi litijara, hawawezi kusafiri duniani humu kwa ajili ya biashara, walkasbi, na kazi, kwa sababu ya vita. Yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affufi, utawadhania wao, mtu mjinga atawadhania wao kuwa ni aghniyaa, kuwa ni matajiri, min at-ta'affufi, kutokana na kule kujitunza, kutokuomba. Ay yadhunnuhum alladhi la ya'rifu halahum, atawadhania yule ambaye haijui hali yao mafukara hao, aghniyaa, atawahisi kama ni matajiri, musirina, wenye uwezo, min shiddati taafufihim, kutokana na ukubwa wa kujidhibiti kwao. Taarifuhum bisimahum, utawajua mafukara hao kwa alama zao. La yasaluna nnasa ilhafa, hawawaombi watu kwa kuhimiza.
Ay tu'rafu haluhum ayuha almukhatab, utaijua hali yao ewe mwenye kusemeshwa. Bialamatihim min at-tawadhu'i wa athari juhdi, utawaona kwa alama yao ya unyenyekevu, lakini pia na athari ya kuchoka. Wa hum ma'a dhalik, na wao mafukara pamoja na alama hizo, la yasaluna nnasa shay'an asla, hawaombi watu chochote kabisa. Fala yaqa'u minhum ilhah, wala hapatokezi kwao kuhimiza uombaji. Waqila maanahu, na ikasemekana maana yake maneno haya, in sa'alu sa'alu bilutfi, wakiomba wanaomba tena kwa utaratibu. Walam yaluhu, na wala hawakuhimiza katika uombaji. Wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na kile ambacho mnakitoa kwa njia ya kheri, hakika Mwenyezi Mungu anakijua sana kitu hicho. Ma anfaqtumuhu fi wujuhi alkhair, kile ambacho mmekitoa kwenye njia ya kheri, fa inna Allaha yujazikum alayhi, hakika Mwenyezi Mungu atawalipa juu ya hicho. Ahsana aljazaa, atawalipa malipo mazuri zaidi. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, na wale ambao wanatoa mali zao bil-laili wan-nahari, kwa usiku na mchana, sirran wa alaniya, wanatoa mali zao kwa njia ya siri na kwa njia ya dhahiri. Aya alladhina yunfiquna fi sabilillah, wale ambao wanatoa fi sabilillahi ibtighaa mardati, kwa kutafuta radhi yake Mungu, fi jami'il awqat, kwenye nyakati zote, min lailin au naharin, wa fi jami'il ahwal, na kwenye hali zote, min sirrin wa jahari, hali ya siri na dhahir. Falahum ajruhum inda rabbihim, basi hao wana malipo yao mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, wala hapana hofu juu ya watu hao. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Ay lahum thawabun ma anfaqu, wao watapata thawabu ya kile walichokitoa. Wala khawfun alaihim yawma alqiyama, wala hawatakuwa na hofu juu yao siku ya Kiyama. Wala hum yahzanun ala ma fatahum fi dunya, wala wao hawatahuzunika juu ya kile ambacho kimewapita wao duniani. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa jammilna bil afia wa